Washikadau katika sekta ya elimu sasa wanapendekeza shule maalum za nidhamu kubuniwa kama njia mojawapo ya kuwaadhibu wanafunzi watundu shuleni. Haya ni baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa baada ya kutwa nzima ya mazungumzo ambayo pia yalijumuisha wawakilishi wa Wizara ya Elimu, Chama cha Wazazi na hata wasomi humu nchini. Nimrod Taabu anatueleza zaidi.
Baada ya vurumai kushuhudiwa kwa muda katika baadhi ya shule humu nchini, hatimaye washikadau katika Wizara ya Elimu wamekutana na kutoa mapendekezo kadhaa ambayo huenda yakasaidia kupungua kwa visa vya utovu wa nidhamu shuleni. Mapendekezo hayo yamegawanywa katika makundi mawili, yale ya muda mfupi na yale ya muda mrefu. Lakini kwanza wameangazia sababu zilizochochea wanafunzi kukosa nidhamu.
It takes one or two or five students to light a school fire. And now we have all these thousands of students at home. Some of them are candidates with exams fast approaching, and they are victims of the fire just like everyone else. In fact, they are greater victims of the fires.
Kuhusu mapendekezo ya muda mfupi, wameazimia kuwa wasimamizi wa shule wanastahili kutoa habari za mara kwa mara kwa wazazi wa wanafunzi ambao shule zao zimeathirika kwa kuchomwa ili wasiwe na fikra kuwa wamesahaulika hadi shule zifunguliwe. Aidha, imependekezwa kuwa idadi ya walimu iongezwe ili walimu wawajibikie wanafunzi ambao mienendo yao haiko sawa. Kuwepo kwa watoaji nasaha wakiwemo wahubiri ambao wanaweza kuwashauri wanafunzi, pamoja na kuwatayarisha wanafunzi kwa umakini kabla ya kufanya mitihani ili wasiingiwe na kiwewe. Kuhusu mapendekezo ya muda mrefu, washikadau wanataka walimu wapewe njia za kisasa za kukabiliana na utovu wa nidhamu. Wadau hao pia wamependekeza kubuniwa kwa shule za kurekebisha tabia ili watoto ambao kamwe hawatii maagizo watasomea huku wakikabiliwa kuhusu nidhamu yao. Mwisho ni kuwa wanataka wanafunzi wasilazimishwe kujiingiza katika masuala ya kidini shuleni pasi na hiari yao. Nimrod Taabu, Citizen Nipashe.